Celebrate our children, celebrate our children.
Yelelelelelele. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ah, vitu nzuri sana.
These are great things.
Amen.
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 Bila kugawia,
Without our time,
tutaenda kusikia maneno ya Mungu,
we are going to listen to the word of God.
na hii itakuwa ni kwa ajili yako,
Now, this word is coming for you
kwa ajili ya ulimwengu mzima.
and the entire world.
Nahitaji ukuwe tu kimya
I want you to be calm and to listen to the word of God.
na usikie maneno ya Mungu, na bila kugawia, tutaalika Pastor Ezekiel akuyaombee mwalimu na kumkaribisha mwalimu wa kwanza.
And without wasting our time, we are going to welcome Pastor Ezekiel. He is coming to pray, teacher, and to welcome the teacher.
Bwana, tunakutukuza,
Lord, we praise you.
tunamleta mwalimu wetu mbele zako.
We bring the teacher in front of you.
Bwana, uwe pamoja naye katika jina la Yesu.
Be with her. In the name of the Lord Jesus.
Mtumie kwa kusudio lako, kwa jina la Yesu, amen.
In the name of Jesus. Amen.
Praise God, church.
Amen.
Can we make some noise for the Lord?
Est-ce que tunaweza chapia Bwana makofi?
We can do more than that. Let's make noise for our Lord.
Est-ce que tunaweza chapa fanya fujo zaidi?
Amen.
Amen.
I hope you are enjoying what you have prepared for you today.
Naamini muko na enjoy vitu tulibatarishia leo na kubya mingi vinakuya.
And there's still more to come. For us, we are still celebrating Christmas. I don't know about you.
Na sie tungana celebrate Christmas iwe kuhusu nyie, lakini sie tungana celebrate.
But for us, we are still celebrating Christmas. So we are going to have many activities
Na ndio maana tutakuwa na maaktivite ya mingi
and also the Word of God and the topics to talk about.
na tutakuwa na neno ya Mungu na pia topiki tuongelea.
Now, our first topic
Topiki yetu ya kwanza ama theme yetu ya kwanza
is going to be the prophecies of Jesus Christ's birth.
itakuwa maprofesi kuhusu Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
We are going to read from the book of Isaiah,
Tusoma ndani ya kitabu ya Esaïe,
chapter 7, verse 14.
Esaïe 7:14. Esaïe 7:14.
Let's stand up and read the word of God.
Tushimame kuhusu tusome neno la Mungu. Esaïe 7:14.
I would like to read it in English and maybe someone help me to read in Kiswahili.
Ndaiongea mu anglais na mwingine atanisaidia mu Swahili.
Isaiah chapter 7, verse 14 says,
Esaïe 7:14 inasema,
"Therefore, the Lord himself will give you a sign. The virgin will conceive and give birth to a son, and will call him Emmanuel."
Tunasoma kwa Swahili. Biblia inasema hivi: kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atamzaa mwanaume, naye atamwita jina lake Emmanuel.
Let's also read from the book of Matthew,
tunasoma mu kitabu ya Matthieu, Matthieu 1, chapitre 1,
chapter 1, verse 20 to 22.
verset 20 à 22.
It says, "But as he considered these things, behold, an angel of the Lord appeared to him in a dream, saying, Joseph, son of David, do not fear to take Mary as your wife, for what is conceived in her is from the Holy Spirit. She will bear a son, and you shall call his name Jesus."
Tunasoma kwa Swahili. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, kwa maana mimba hii ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Amen.
Sorry, let's continue up to verse 20.
Hey, 21 nasema hivi, naye Atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Amen.
Amen.
20.
22. Hayo yote imekuwa ili itimie lile neno lililonenwa na Bwana kwa wajumbe wake, ama kwa vinywa vya manabii. Tazama, bikira atachukua mimba, naye atamzaa mwana, nao watamuita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Amen.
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 You may sit.
Tunaweza keti
Now, as I'm going to be talking about the prophecies of Jesus Christ's birth,
na gisi tutakuwa tuko naongelea maprofesi kuhusu Yesu.
I would like us to first define the word prophecy.
Napenda tu definir kwanza neno prophecy inaongea nini.
Now, a prophecy
Asa prophecy, unabii, ni kama vile neno ama vitu vitakuya kule mbele bia vitu ambavyo vinakuya.
is a statement or prediction of future events. It is often believed to be
Na mara mingi watu wanaamini
a self-fulfilling prediction
kama ni vile vitu vitakuya vyenye vimekamilika
or to be
ama vyenye vitakuwa
from a supernatural source.
yenye inatokea muhali ya ulimwengu wa kiroho. Amen.
Now, prophecies involve foretelling the future,
Sasa unabii ni juu ya kuongea vitu vinakuya kule mbele
conveying messages from a deity,
na inaleta ma message kutokea kwa umungu fulani
and also revealing knowledge that was hidden.
na inafunua ile siri ambazo zilizokuwa zinafichwa.
Amen, amen.
Amen.
And that's where we are looking at our first prophecy that came from the book of Isaiah.
Na ndio maana tunaangalia profesi ilitokea mkitabu ya Isaiah.
And those words were spoken by Ahaz
Na hii maneno iliongelewa na Isaiah Ahaz
by the time he had war
wakati kulikuwa vita
between the people of Ephraim and Syria.
batu ya Efraim na batu ya Syria.
These people were so troubled that they were continuously asking for signs from God
Batu walikuwa wanasumbuka sana na walikuwa wanalomba Mungu masinyi.
if they will win the battle or not.
Eske batakuwa na victoire mu ile vita ama hapana?
And Isaiah was sent to give many signs multiple times.
Sasa Isaiah alitumiwa kupana ile masinyi ya victoire kwa batoto wa Israeli.
But then when Ahaz saw that, when Ahaz got the belief and the faith,
Sasa wakati Ahaz alipata ile imani,
and that's when he said those words that, therefore the Lord himself will give you a sign.
na njoo yeye peke akasema sasa Mungu yeye peke atatupatia sinyi
The virgin will conceive
na bikira atapata mchukua mimba na atazaa mtoto na batamuita Emmanuel.
and give birth to a son and call him Emmanuel. So when he said Emmanuel,
Sasa wakati anasema Emmanuel,
of course, Emmanuel means God is with us or God among his people.
Emmanuel ni kusema Mungu pamoja na watoto wake ama Mungu pamoja nasi.
He already had that belief of God helping him in that war.
Alikuwa shakuwa na ile imani ya Mungu kumsaidia mwile vita.
He had the faith of winning that war and his people.
Alikuwa na imani ya kuvaincre ile vita pamoja na batu yake yote.
Amen, amen.
Amen.
Now, referring this verse to our lives as Christians,
Asa tunaangalia hii verset tunaitia maisha yetu ya kila siku.
we do find ourselves with many problems or troubles.
Tunajikutana na maproblem na matrouble ya mingi mingi.
And sometimes we don't know how to solve them.
Na wakati ingine hatujue gisi ya kutrouver solution juu ya maproblem.
But today I want to give you a message
Lakini leo nataka kupatia message
to have the belief and the faith that Ahaz had.
kukuwa na imani yenye Ahazi alikuwa nayo.
When he said Emmanuel,
Wakati anasema Emmanuel,
he was saying that God will be with me when I'll be fighting in that battlefield.
yeye alikuwa anasema Mungu atakuwa pamoja na mimi sana kwa niko napigana ile vita.
And God will not only be with me, but he will give me the weapons to fight in that battlefield.
Amen. Ase Mungu hatakuwa tu na mimi, lakini atanipatia silaha yote ya kupigana ile vita.
And that's why I want you to believe that in any situation you're passing through,
Na ndio maana ningependa nikwambie kama situation yote ambayo unaweza kuwa unapitia ndani,
to us children, we find ourselves having problems in subjects at school.
sie batoto tunapata ma problem sasa siku masomo sasa tuko tunajifunza, lakini bakubwa kusie banakuwa na ma problem za kabambi kutusinda, banakuwa na mabili ya kulipa, banakuwa na marent ya kulipa.
But then to our elders, they have bigger problems than us. They have bills to pay. They have rents to pay. If sickness comes, they really work hard to Help us heal.
Kama magonjwa nakuya banatusaidia tu ili tupate uponyaji, banatafuta pesa ya Minerval.
They look for our school fees. And saying that is not just something easy, it's something hard.
Na kusema hiyo yote haiko vitu ya kawaida, ni vitu ya nguvu.
To get that money is something hard.
Kupata ile pesa haiko kirahisi, na kufanya vile vitu yote haiko facile.
To fulfill those things, it's a very big thing. And that's why I want you parents and
Na ndio maana ndalomba bazazi yote na kanisa mzima leo kukuwa na imani kama Emmanuel atakusaidia mwile vita yenye uko unapigana nayo, mwile ile situation yenye uko unapigana nayo.
the church today to have the faith that Emmanuel is going to help you in that battle that you're passing through, in that situation that you're passing through. He will not only help you, but he will give you the solutions to those problems and the keys to success.
Hata kusaidia tu, lakini atakupatia ma solution kule problem na utaenda mpaka ku success.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
I would also like us to read from the book of Micah,
Napenda tusome ndani ya kitabu ya Mika,
chapter 5, verse 2.
Mika 5:2.
It says,
Micah 5:2.
"But you, Bethlehem Ephrathah, though you are small among the clans of Judah, out of you will come for me one who will rule over Israel, whose origins are from old and from ancient times."
Amen.
Now, if we look at the book of Micah,
Sasa tukiingilia ndani ya kitabu ya Mika,
the whole book is talking about cities
kitabu yote inaongea juu ya mavile
and what will happen in them.
na bitapitikana mwile mavili yote.
He mentioned so many cities and the good and the bad things that will happen in them.
Na Mika kaongea mavili yote vya mzuri na vya mbaya vitafika mwile mavili, na akafikia sasa ku Bethlehem.
And then he landed on Bethlehem. Now, if you look at Bethlehem, it's where our Lord Jesus Christ was born from.
Asa ukiangalia Bethlehem ndio kwenye Yesu alizaliwa.
And if we look at it, it was among those small cities or clans that were in Judah.
Na ukiangalia bien ni ile mavili ya kidogo kidogo ilikuwa mujide.
It was like if people were looking for minerals, they would not mind about it.
Asa kama watu watatafuta, kama watu par exemple kama watu waenda tafuta minerai, batenda kuile mavili ya kidogo kidogo.
They will go to those big ones, the known ones.
Batenda kuile mavili ya kabambi inajulikana.
If they are looking for mighty men to fight in wars,
Kama iko tafuta watu ya nguvu ya kupigana muvita,
they will go to those big, big clans and look for men.
batenda biko tafuta mwile mavili ya kabambi na kutafuta batu.
But they will always neglect those small, small cities.
Kisha bana neglige ile mavili ya kidogo kidogo inabakia.
And that's how we see our Bethlehem.
Na njo kisi tunaona pia Bethlehem yetu ilikuwa.
However much it was neglected,
Na haijalishi namna gisi ilikuwa neglige,
but it was holding a great promise in it.
lakini kulikuwa promesse ya kabambi juu ya Bethlehem.
Amen, amen.
Amen.
It was holding something big, a very big gift that the world could have received.
Ilikuwa na kitu ya kabambi inabeba. Kulikuwa na trésor ya kabambi ya dunia ilikuwa natafuta.
The light of the world.
Ilikuwa mwangaza ya dunia.
And that's why I want you to refer this verse to your life also.
Sasa napenda pia ukamate verse uitie pia na maisha yako.
However much you might seem small to do something,
Haijalishi namna gisi unaweza kuwa kidogo kufanya kitu fulani.
however much you might seem small to produce something big,
Haijalishi namna gisi unaweza jikutana wa kidogo kutosha kitu ya kabambi muweye.
just keep in your head that I'm that Bethlehem
Unajitia tu mwakili kama wewe ndio ile Bethlehem yenye iko na promesse ya kabambi.
that is carrying a great promise that will bring out the light, not only bring out the light, but will be a fountain of blessings to many.
Amen. Ni mwenye atabeba mwangaza, hapana tu kuleta mwangaza. Amen. Lakini kukuwa pia source ya benediction kwa wengine.
Amen, amen. I'm not only saying this, but prophesying to you guys.
Na niko aussi na prophétiser.
I want you to receive it.
Amen. Na napenda uipokee.
Life. Amen, amen.
Kuipokea ndani ya maisha yako.
Receive that the power of Emmanuel will change that situation, make you known.
Kama nguvu ya Emmanuel itachange situation.
It will make you known that somewhere Bethlehem was known after the birth of Jesus Christ.
Itafanya ujulikane. Na vile vile Bethlehem ilikuwa inajulikana. Amen.
It will make you big.
Na itakufanya kuwa mkubwa.
You will be bigger than all the people around you. All those clans of Judah, they will bow before you.
Utakuwa mkubwa kushinda bale bote benye biko karibu yako. Na bale bengine wote watapiga magoti mbele yako.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Now, I also want to read from the book of Isaiah,
Napenda tena tusome ndani ya kitabu ya Isaïe.
chapter 9,
Isaïe 9.
verse 6.
Isaïe 9, 6.
It says, "For to us a child is born, to us a son is given. The government will be on his shoulders, and he will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, and Prince of Peace."
Amen.
Now, if we look when Isaiah was talking these words, or
Sasa tukiangalia wakati Isaiah alikuwa anasoma hii maneno,
he was showing us the functions
alikuwa anatuonyesha mafonction ama makazi,
of which our Lord Jesus Christ passes through to help us live a good life.
makazi yenye Yesu alipitia ndani kutusaidia tuishi maisha mzuri.
Yes. Now, if we look at our Lord Jesus Christ as the wonderful counselor,
Tukiangalia Yesu wetu kama vile sehemu mzuri, mshauri mzuri,
Jesus Christ is the most wonderful counselor because all the advice in this world cannot match his.
Yesu ni mshauri mzuri juu haijalishi mashauri yote mudunia haiwezi linganishwa na yake.
He's the only one who helps you to figure out the conclusions or the solutions to that problem that you have.
Yeye ndio anakusaidia kutrouver solution kwa ile problème yenye uko nayo.
To that troubled mind, how will I get these things done?
Sasa wewe unajua mimi ndafanya kitu bitakuwa eh.
He's the one who gives you the advice, the guidance
Yeye ndio anakupatia mwelekezo ya kupita ndani ya ile problème.
to get through that problem. Amen, amen.
Amen.
He's the one who makes the confusion be a clarity.
Yeye ndio analeta confusion ikue, confusion itoke na kupatia éclaircissement.
He's the only one who helps us when we are confused. We don't have a certain conclusion to something.
Yeye ndio anakusaidia saa una conclusion mkitu, yeye anakupatia conclusion.
Amen, amen.
Amen.
If we also look at our God as a mighty God,
Tunaangalia Mungu wetu kama vile Mungu mkubwa.
there is no one mightier than him.
Hakuna mtu mkubwa kama Mungu.
I would like you to give a mighty hand clap to our Lord Jesus Christ.
Na ndapenda uchapie Mungu makofi na vigelegele ya mingi.
He's very mighty and no one can be compared to him.
Iko na nguvu na hakuna mwanaweza kuwa compare na yeye.
There's no wrestler in this world that can be compared to our Lord Jesus Christ.
Hakuna kitu inaweza kuwa compare na Yesu wetu.
All the Roman Reigns, they don't match.
Na hata ba Roman Reigns bote hawezi pita na Yesu.
They don't match at all. Because he's the one who helps us fight in our battles.
Bale bote. Parce que yeye ndio anakuwa anapigania mavita yetu.
He will help you win that battle without you even knowing.
Ye atakusaidia upigane ile vita hata kama hujulikane.
It will just come to pass.
Itapita tu.
The same way the prophecies and the fulfillment of our Lord Jesus Christ came to pass.
Vile vile maprofesi ilikuwa accompli ya Yesu.
And also God as our everlasting Father.
Na pia Yesu ni baba yetu mwenye anaishi milele.
The word Father is not just put after the word everlasting for nothing.
Neno baba aitiliwe tu mbele ya mwanaishi milele kwa bure.
It is put after the word everlasting because God is eternal.
Inatiliwa pale nyuma juu Mungu anaishi milele.
There's no beginning of him, there's no end of him.
Hakuna mwanzo na hakuna mwisho.
And that's why we call him Alpha and Omega, the beginning and the end.
Na tena naitwa Alpha na Omega, mwanzo na mwisho.
Amen, amen.
Amen.
There's no one in the world that can tell you the age of God.
Hakuna mtu mdunia mwenye kupatia miaka ya Mungu.
Because no one knows his beginning, no one knows his end.
Juu hakuna mwenye anajua mwanzo yake na hakuna mwenye anajua mwisho yake.
Amen, amen.
Amen.
And his endless love
Na upendo yake nyaishake
is what made him descend to this earth.
na njoo ilifanya akuye hapa kudunia.
Because if we follow the Trinity, it says God the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Juu ukiangalia Trinity inasema Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
So Jesus himself was just God himself that descended on earth.
Sasa Yesu yeye peke alikuwa tu Mungu yeye mwenyewe.
Amen, amen.
Amen.
And that's why his love for us never ends.
Na ndio maana upendo wake kwetu haishake.
He just needs you to believe and receive him, and your life will flow perfect.
Anahitaji tu umuamini na umupokee na maisha yako itaendelea mzuri.
Amen, amen.
Amen.
And as the Prince of Peace,
Na kama vile Prince de Paix,
Jesus Christ is the one who brings peace everywhere.
Yesu ndio analeta amani fasi yote.
All those arguments that may come in families,
Ile ma argument yote ile ya mafamille,
when you see them reconciling,
so naangalia famille inaanza jireconcilier,
it does not just burst in their brains that
acha tukue reconcilier hapana.
they open their hearts to Jesus Christ.
Banafungulia moyo ama roho yabo kwa Yesu, kisha analeta ile amani
Then he brings that peace and brings that guidance
na analeta ile direction na ile mashauri juu familia ikuwe tena moya.
and that advice for the reconciliation. Amen, amen.
Amen.
That's why you find wherever the presence of God is, there is always peace and happiness.
Na ndio maana angalia wakati yote maprince ya Mungu iko fasi yote kunakuwa amani.
Amen, amen.
Amen.
And as I'm finishing,
Na gisi niko namaliza,
we are going to go back to our second verse
tutaenda mu verse yetu ya pili
that we read from the beginning.
ye tulisoma kuanzia mwanzo, ilikuwa Matthieu, ilikuwa 1:20.
That was in the book of Matthew, chapter 1, verse 20.
mpaka 22.
It is showing us now the fulfillment of all the prophecies.
Sasa iko natuonesha ukamilifu wa hii maunabii yote.
It is showing us now all those things that Isaiah spoke about, all the things that Micah spoke about,
Inaonesha hivi yote venye Isaia alikuwa anaongelea. Inaonesha hivi yote bote walikuwa wanaongelea, yenye Ahaz aliongea.
the things of Ahaz. It is now showing them coming to pass
Sasa iko naongea comment est-ce que biko nakamata mwili kupitia Yesu Kristo wetu.
by our Lord Jesus Christ being born. And that's why we are celebrating Christmas.
Na ndio maana tuna celebrate Christmas
And as we are celebrating it,
na gisi tuko na celebrate,
I want you to keep in your mind and in your heart
napenda uweke ndani ya roho yako na akili
that Emmanuel descended for us.
kama Emmanuel alishuka kwa ajili yetu,
And let his power work in our lives.
na acha nguvu yake itembee ndani ya maisha yetu na itusaidie mwile maproblem
Help us in those problems and help us walk in his ways.
na atusaidie kutembea katika njia yake.
Amen, amen.
Amen.
Thank you.
Can we clap for our sister? Amen. Clap as she's going down. Can you clap for her as she's going down?
Hallelujah.
Now tunatenda ongea memory verse yetu.
Memory verse John 1:17. The law was given by Moses, but grace by Jesus. Memory verse and Philippians 4:4. Be glad in the Lord. Again I say, be glad. Memory verse Jeremiah 30:32. They shall be my people and I will be their God.
Memory verse Proverbs 3:5. Trust in the Lord with all your heart.
Memory verse Psalms 118:24. This is the day that the Lord has made. Let us enjoy and be glad in it.
Memory verse Matthew 28:20. I am with you always.
Memory verse John 14:14. Ask for anything in my name and I will do it. Memory verse Psalms 23:1. The Lord is my shepherd, I have what I need. Memory verse John 3:17. 3:16. God so loved the world that he gave his only begotten Son.
Memory verse Luke 6:38. Give and it will be given to you.
Memory verse 22. Memory verse Matthew 22 verse 39. It says, love your neighbor as you love yourself.
Amen.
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 Kama mwangaza ilikia maisha yako, shangilia Mungu.
If the light has come in your life, you can just clap for the Lord.
Bila kugawia, tutaenda karibisha mwalimu wetu wa pili.
Now, without wasting our time, we're going to welcome our second teacher.
Karibu na Mungu akutumie.
You're welcome. And God use you.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord, church.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise the Lord, church.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
My name is Steve.
Jina langu Steve.
I am one of kids in Sunday school.
Mimi ni mmoja wa wanafunzi wa Sunday School.
I will take this opportunity to thank my pastors, apostles, and teachers.
Nachukua hii muda kuwashukuru mchungaji, aposto na watumishi wa Mungu.
It is a grace for me to stand in front of all of you.
Ni neema kwangu kusimama mbele yenu.
So we are going to talk about Jesus Christ, the greatest gift.
Nataka niongee juu ya Yesu Kristo, zawadi kubwa.
First, we are going to read the book of John, chapter 3, verse 16.
Kwanza tutasoma kitabu cha Yohana sura yake ya 3 mstari wa 16
It says, For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish but have eternal life.
ambaye inasema kwa maana hii jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Now we are going to know what is Christmas.
Nataka tuelewe maana ya Noeli.
Christmas is a time of celebration and joy.
Noeli ni muda wa furaha na wa kusherekea.
I will celebrate the birth of Jesus Christ, the greatest gift that God has ever given to humanity.
Namna tuko tunasherekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
According to the Bible,
Kufuatana na maandiko,
Jesus is the representation of God's love and salvation for the world.
Yesu ni kuonekana kwa wokovu wa ulimwengu juu ya dunia.
Tell your neighbor if you save it because of Jesus Christ.
Ambia ndugu yako kama umeokolewa ni sababu ya Yesu Kristo.
In Genesis chapter 3, verse 10,
Kwenye kitabu cha Yohana Mwanzo sura yake ya 3 mstari wa 10
we see how the sin entered the world,
tunaona namna dhambi iliingia ndani ya dunia
separates us from God,
na ikakuja ili kwamba itutoe karibu na Mungu
and bring death and destruction.
na ikaleta mauti na kutokuelewa mambo.
But God, his infinite love, had a plan to redeem us to him.
Lakini Mungu katika upendo wake alikuwa na mpangilio wa kumrudisha mwanadamu kwake,
He promised to send a savior who is the Messiah
na akatuahidi kututumia mwana wake ama mwokozi ambaye ni Yesu Kristo,
to restore our relationship with God.
ili kwamba arudishe ile uhusiano wetu pamoja na Mungu.
And that promise was fulfilled in Jesus Christ.
Na ile ahadi tunaona ikitimilika kupitia Yesu Kristo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
If you read in John chapter 1, verse 1 up to 14,
Ukisoma kitabu cha Yohana sura yake ya kwanza mstari wa kwanza mpaka,
but we can read in John chapter 1 verse 14.
lakini sisi acha tusome kitabu cha Yohana sura yake ya kwanza mstari wa 14. Yohana sura yake ya kwanza mstari wake wa 14. Tunasoma katika jina la Yesu.
Tunasoma.
The Word became flesh and made it dwelling among us. We have seen his glory, the glory of the one and only Son, who came from the Father, full of grace and truth.
Inasema kwa Swahili,
Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Amen.
And if I tell you that Christ accepted to become flesh
na ni hapa ndipo tunaona Mungu alikubali kuvaa mwili
so that he could live among us,
ili aishi katikati yetu,
and he experienced the suffering also.
na alipitia mateso pia.
I mean suffering
Nikisema mateso, hiyo mateso ambayo unaona unapitia,
you are going through. Jesus went through it too.
Yesu naye aliipitia.
When you're crying,
Wakati unalia,
understand that he went through it.
elewa kama naye aliipitia.
I'm here to tell you one thing, church.
Nataka nikwambie kitu kanisa,
You're going through tough times
inawezekana unapitia muda mgumu
and you want to give up on God.
na unataka umwache Mungu.
Please, church,
Na kusii kanisa,
be strong and stand up.
jitie nguvu na usimame
Receive the power. Receive the power of Christmas.
na ukamate tena nguvu za Noeli
Even that trouble you are in.
hata ndani ya ile mateso ambayo unapitia.
Accept Emmanuel.
Kubali Emmanuel,
And when you are happy,
na wakati una furaha
just make him your best friend
umuweke tu Emmanuel kuwa rafiki yako wa karibu na utashuhudia.
and you'll testify. Tell your neighbor that you'll testify.
Ambia ndugu yako utashuhudia.
Yes.
Do you know why David defeated Goliath?
Unajua sababu gani Daudi alimshinda Goliati?
Because Emmanuel was with him.
Ni sababu Emmanuel alikuwa pamoja naye.
Just accept Emmanuel.
Wewe umkubali tu Emmanuel,
Let him direct your life,
umwache aongoze maisha yako na utashuhudia.
and you'll testify again. In Luke chapter 19, verse 10,
Ukisoma kitabu cha Luka 19:10,
we see how Jesus was God
tunaona namna gani Yesu alikuwa Mungu na akavaa mwili
and became flesh to come to earth,
ili akuje katika dunia awatafute
to seek and to save that which was lost.
na waokoe wale ambao wamepotea.
Amen.
Amen.
If you understand that Jesus is the greatest gift,
Kama unaelewa kama Yesu Kristo ni zawadi kubwa toka kwa Mungu,
because the only one who can bring us salvation,
ni sababu ni yeye peke yake ndiye anaweza leta wokovu.
reconciliation with God,
Yeye ndiye anaweza turudishia mahusiano na Mungu,
through his death and resurrection,
na hiyo inapatikana kupitia kwa kufa na kufufuka kwake,
new life and the hope that will never fade away.
maisha mapya na imani isiyokuwa na mwisho.
You can go and read
Unaweza enda na kusoma
Acts chapter 4, verse 12.
kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 5 mstari wa 12,
In this you will see that salvation is in only Jesus Christ.
na hapo utaelewa kama wokovu iko tu ndani ya Yesu Kristo.
I repeat, the salvation is only in Jesus.
Narudilia kusema wokovu inapatikana ndani ya Yesu Kristo tu.
And Romans
Na ukisoma tena kitabu cha Warumi
chapter 10, verse 9 up to 10.
sura yake ya 10 mstari wa 9 mpaka wa 10, na kwa hiyo verse
In this verse, I want to tell you just,
nataka nikwambie
if you want the salvation,
kama unahitaji wokovu,
just confess with your mouth
just kitu moja ambao nakuomba, kiri kwa kinywa chako kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana.
that Jesus is the Lord. Tell your neighbor that Jesus is the Lord.
Ambia ndugu yako Yesu Kristo ni Bwana.
Please, church, I can repeat that Jesus is the Lord.
Kanisa, unaweza nisaidia? Ambia tena ndugu yako Yesu Kristo ni Bwana.
So you are going to read in the book, you will go and read in the book of Romans chapter 5, verse 1 up to
Ukikuwa nyumbani utasoma kitabu cha Warumi sura yake ya 5 chapter sorry Roman.
and 1 Corinthians, Romans chapter 5, verse 1 up to 2,
Kitabu cha Warumi sura yake ya 5 mstari wa kwanza na wa pili,
and 1 Corinthians chapter 15 up, verse 55 up to 57.
na Wakorinto wa kwanza sura yake ya 15 51.
As we celebrate Christmas,
Na wakati tunasherekea Noeli,
Let us remember the true meaning of this season.
Nahitaji kwamba kanisa tukubali maana kubwa ya hii periode
And let us receive Jesus as the greatest gift,
na tukubali kumpokea Yesu kama zawadi kubwa toka kwa Mungu,
because the only one can bring us salvation,
sababu ni yeye peke yake ndiye anaweza kuonesha njia ya wokovu
peace, and joy.
na kuleta amani ndani ya moyo wako na furaha.
Let us share this gift
Acha tuseme juu ya hii zawadi,
with others, telling them about the love of God
na hii zawadi tuigabulie wengine kwa kuwaambia juu ya Yesu Kristo
and the hope that is in Jesus Christ.
na kuwapatia tumaini ambayo inapatikana ndani ya Yesu Kristo.
That is according to Matthew
Na hiyo unaweza ipata kitabu cha Mathayo
chapter 28,
28
verse 19 up to 20.
19 mpaka 20.
May the Lord bless you.
Mungu awabariki
In the name of Jesus Christ.
kwa jina la Yesu Kristo,
Merry Christmas and Happy New Year.
na Noeli njema.
Amen.
Amen.
I'm done.
Mchapie Bwana makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
The Lord be praised.
Nisaidie uchape makofi mazuri.
Can you help me? May the Lord be praised.
Ongeza makofi zaidi ya hapo.
Can you do more? Can you clap for the Lord more?
Nataka nikusikie ukiongeza makofi tena zaidi.
I want to hear you. You are clapping more.
Kisha nisaidie ulize ndugu yako,
And then ask your neighbor,
je, umetosha nini katika somo hii?
what have you received from this teaching?
Muulize tena, umebarikiwa ama je?
Ask your neighbor, were you blessed?
Muulize umebarikiwa wala.
Ask your neighbor, were you blessed?
Kisha ambia moyo wako
Tell your heart, your soul,
kitu moja ambayo umesikia.
one thing that you have understood.
Mwa vile vyote vya umesikia hapa,
In everything you have heard, what did you hear?
nini ambayo umesikia? Iambie tu moyo wako.
Just tell your heart.
Iambie tu moyo wako.
Just tell your heart.
Kitabu cha Luka, Naisadi Baba Apostle anisaidie kusoma Luka sura yake ya pili.
The book of Luke, our Father Apostle will help us read Luke chapter 2.
Luka sura yake ya pili mstari wa 5 mpaka wa 7.
Luke chapter 2, 5 to 7. Luke 2, 5 to 7.
Luka sura yake ya pili
Mstari wa 5 mpaka 7.
mstari wa 5 mpaka 7. Ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa, naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko si za timia, akamzaa mwanawe kifungua mimba. Ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa, naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, zaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori la kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. 8. Na amen, amen.
Basi Bwana Yesu asifiwe.
The Lord be praised.
Bwana Yesu asifiwe.
The Lord be praised.
Challenge kubwa ambayo tunayo leo
The great challenge that we are having today
ni ya hii wakati wa Noeli.
is because of these days of Christmas.
Lakini acha niseme hivi kwa kumalizia, maana tumesikia mahubiri mengi na tumebarikiwa.
But let me say this to finish. We have had many sermons and we are blessed.
Katika kitabu cha Mika,
In the book of Micah, Luke, Micah,
tumeona namna gani Bethlehemu ilikuwa na namna gani ahadi ya kuzaliwa kwa Yesu ilitokea juu ya Bethlehem.
we have seen how Bethlehem was and how the promise of the birth of Jesus came to Bethlehem.
Na katika hiyo tunaona ikitimilika hapa kwenye kitabu cha Luka.
And we saw the fulfillment in the book of Luke.
Biblia inasema juu ya habari za Mariamu ambaye alikuwa ni bikira, ambaye alikuwa hajamjua mume, ambaye alikuwa hajue namna gani atakavyotokea.
The Bible says about the story of Mary, who was just a virgin. She had never known a man, and she never knew how this thing will come about.
Lakini tunaona ahadi inatimilika katika yeye Kumchukua mwana Yesu Kristo
But we saw the prophecy being fulfilled In her bearing the Son Jesus,
na ili kwamba azaliwe kama mkombozi.
so that he will be birthed as the Savior.
Na Biblia iko inasema mkitabu cha Yeremia, inaongea juu ya chipukizi mpya ndani ya nyumba ya Daudi.
And then the Bible says in the book of Jeremiah, it says about a newborn in the house of David.
Inasema katika Daudi
It says in the house of David,
patatokea chipukizi mpya,
there will be one root that will come from there.
na hiyo mti ambayo ni chipukizi itakuwa kidogo sana, lakini ambayo itakuwa na uwezo wote.
And that root that will come from there will be very small. But it will be so great and powerful.
Na hii tunaiona inatokea Bethlehem, mahali ambapo Yesu Kristo anatokea.
And we see it happening in Bethlehem, where Jesus Christ is appearing.
Ijapokuwa Bethlehem ulionekana mdogo, unasaraulika na watu, unaonekana hauna maana, lakini ndani yako Bethlehem huma muna siri kubwa, na ni siri ambayo haionekani kwa macho ya wanadamu.
Yet Bethlehem was seen as very small, undermined by people. It's seen as if it's not that value. But inside of you, Bethlehem, there are great mysteries. These are mysteries that people cannot see.
Maana kila siri inayofichwa ndani inapotoka nje inatoka na matunda mema.
Because every secret is hidden inside. When it comes out, it comes with good fruits.
Ndio maana hata kama Bethlehemu mdogo, lakini wewe kwako kutatokea mkombozi atakayekuja kuwakomboa mataifa na kuwarudisha katika uhusiano wao na Baba.
And that's why even if Bethlehem is small, but you will come out the Savior who will come to save the nations and to bring them back with the relationship with God.
Sikia nikwambie, ndio maana Bartimayo ataelewa hii andiko ambayo inaandikwa mkitabu cha Yeremia.
Now listen. And that's why Bartholomew will understand that he says in the book of Jeremiah, he says, Jesus, son of David, because Jesus, he comes from the family of David.
Atamwita Yesu mwana wa Daudi, sababu Yesu ni wa katika jamaa ya Daudi. Yesu ndio ile chipukizi mpya ambayo imekuja kwa kusudi moja.
Jesus is that root, a new root that comes for one purpose.
Hiyo kusudi ambayo imekuja ili kwamba irudishie mwanadamu kile ambacho amepoteza.
The purpose it comes for is to bring back what humanity has lost.
Watu wengi wamepoteza furaha ya wokovu, wengine wamepoteza imani katika Kristo.
A lot of people have lost the joy of salvation. A lot of have lost faith in Christ.
Unapoangalia hauna matumaini, jua inakuja kutangazia pana chipukizi mpya imeanza leo.
When you look at people, they don't have hope. And that's why I've come to proclaim to you, there is a new root that has come today.
Hiyo chipukizi mpya inaitwa kuzaliwa kwa Emmanuel, na kila aliyempokea Emmanuel alitembea naye mchana, alitembea naye jioni, na hata ndani ya kaburi Emmanuel atakuwa naye.
That new root is called the birth of Emmanuel. And everyone who receives Emmanuel, he has walked with him during day. He has walked with him during evening. And even in the tomb, Emmanuel will be with him.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, Noeli unaisherehekea juu ni date ama juu ya nini?
Do you celebrate Christmas just because it's a date like others?
Na ndio maana apostol alituambia siku ya nne,
And that's what Apostle told us on Thursday,
date haiko shida,
that the date is not the problem.
jina Noeli haiko shida,
The name Christmas, there's no problem about it.
lakini kinachobeba evenema
But what carries the event?
ambayo ni Kristo Yesu kuzaliwa, haijalishi ikuwe siku gani,
It is the birth of Christ Jesus. It doesn't matter it's when.
sisi inatutosha kumsherekea aliyezaliwa.
From us, it's enough to celebrate the one who was born.
Sisi inatutosha kumpokea Kristo.
For us, it's enough to celebrate God.
Sisi hiyo inatutosha.
That one is enough for us.
Je, na wewe
Now, the question is for you.
umewahi kumpokea Kristo?
Have you ever received Christ?
Wahubiri wetu wanatuzungumzia na kutuambia
A lot of preachers are telling us
siri moja
that one secret of salvation
ya wokovu ni kumkubali Kristo
is to accept the Lord Jesus
na kumpokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha.
and to receive him as Lord and Savior.
Je, umeshawahi mpokea Kristo?
Have you received Jesus?
Je, umewahi kumpatia nafasi?
Have you given him a space?
Je, umempatia moyo wako aiongoze?
Have you given him your soul so that he can lead you?
Je, umemfanya awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako?
Have you made him the Lord and Savior of your life?
Labda uko hapa na ulitaka siku ya leo tena umpatie Yesu maisha yako, uanze upya pamoja naye.
Maybe you are here and you want today again to give Jesus your life, to start new and afresh with him.
Labda ulitaka leo tena umrudilie Kristo.
Maybe you wanted to come back to Jesus again.
Sijue ni njia gani umeziendea
I don't know what ways did you go to
mpaka ukapoteza nguvu za Emmanuel ndani ya maisha yako.
until you lost the powers of Emmanuel in you.
Anakuita tena kwake leo,
And today is calling you again, calling you again.
anakuita. Labda uko hapa ungelitaka umpatie Kristo maisha yako siku ya leo.
Maybe you're in this place. You want to give back your life to Christ.
Nakusihi usimame tu kama uko hapo haujabatizwa,
I want you to stand. You haven't been baptized yet, but I want today.
lakini leo ungelijisikia ukamate hii uamuzi
You feel to take this decision to stand and say, God,
ya kusema Bwana, nakubali kuongozwa na wewe.
I accept to be led by you.
Bwana, nimekukubali.
Lord, I accept you.
Labda ungelitaka ukamate uamuzi ya ubatizo
Maybe you would want to take a decision to be baptized
ili kwamba tena leo mpatie Yesu maisha yako.
so that today again you dedicate your life to God.
Kama uko pale simama, ambao unajisikia umpatie Yesu maisha yako.
If you're in this place, just stand. You feel that you're going to give your life to Jesus.
Je, pana mtu?
Is there anybody?
Na kama hapana mtu,
And if there is nobody,
labda inawezekana umeenda mbali na Mungu,
maybe you have gone astray from God.
umejitenga na upendo wa Mungu,
You have been far from the love of God.
lakini anapenda akurudishe tena kwake.
But He wants you to be back to Him.
Je, unaweza simama tu tukuombee Mungu?
Can you also stand? We pray with you.
Kama uko pale, ungejisikia tena ujikutanishe na Mungu.
If you're here, you just want to reconcile with God.
Ndiyo umebatizwa, ndiyo umeokoka, lakini njia zako ziko mbali na Mungu.
Yes, you are baptized. Yes, you are saved. But your ways are far from the ways of the Lord.
Simama tu.
Stand where you are.
Asante.
Thank you.
Nani mwingine?
Who else?
Kama pana mwingine ambaye angetaka tena ajilete karibu na Mungu,
If there is somebody who just wants to bring himself back to the ways of God, stand where you are.
simama tu. Kanisa tuinamishe vichwa.
Church, let bow our heads.
Wende unajiuliza moyoni mwako,
Be asking in your heart,
je, Kristo akikuja saa hizi, je, nitaenda mbingu?
if Christ come now, will I be in heaven?
Njia zangu ziko namna gani?
How are my ways?
Simama na wewe basi kama uko pale.
If you feel, stand also.
Karibu huko mbele.
Welcome in front.
Papa Emma, karibu huko mbele.
Emma, come in front.
Pana mwingine ambaye angetaka jiunga na Emma
If there is anybody who want to join with Emma,
ili kwamba ajipatanishe na Mungu.
reconcile with God.
Karibu, usiangalie aliye karibu yako.
Welcome. Don't look at your neighbor.
Usiangalie aliye karibu yako. Asante.
Don't look at your neighbor.
Nani mwingine?
Who else?
Nani mwingine atasimama?
Who will stand?
Nani mwingine atajiunga na hao?
Who else will be joining with them?
Unataka ujipatanishe na Mungu.
I want you to reconcile with God.
Basi kama ni hawa,
If these are the only ones, Father Lord,
Bwana Mungu, tunawaleta mbele zako watoto wako.
we bring your children in front of you.
Wamekubali tena kuja mbele zako.
They have accepted to come before you.
Wapokee kama Baba.
Receive them as Father.
Nguvu za Emmanuel zikatembee nao.
Emmanuel, walk with them.
Wakati wa vita na shida,
In the times of war and sorrow,
Emmanuel tembea pamoja nao.
Emmanuel, walk with them.
Wakati wa dhambi kuja mbele zao,
Every time sin comes before them,
Emmanuel wapiganie na kuwashindia.
Lord, fight for them and make them victorious. And let your victory, your power walk with them. In the name of Jesus Christ, we thank God. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tunafurahi sana kwa siku ya leo
We are so glad today
na kusikia neno la Mungu.
to have heard the word of God.
Ndio maana Biblia inasema acheni watoto wadogo.
And that's why the Bible says, you leave the children to come to me.
Na tena inasema Mungu Yesu iko nafundisha, anasema
And it says again, Jesus is teaching and he says
yule atakayejifanya kama mtoto mdogo
that the one who will compare himself like a little child, that will be the one to inherit the kingdom of God.
ndiye atakayeurithi ufalme wa mbingu. Amen.
Amen.
Ni muda ambao tutaenda sikia watoto wetu walituandalia
Our children have prepared for us
Biblia yote
the whole Bible
kuanzia ku Genesis mpaka kwa Apocalypse.
from Genesis up to Revelation.
Najua kuko ba mingi humu hawaijue,
I know a lot among us don't know,
lakini boy balivijua na wamingi watajicheka humu.
but the children, they know them. And many of you are going to laugh about yourself.
Bila kugawia, tutawakaribisha watoto wetu.
Now, without wasting our time, we welcome our children.
Karibu.
Welcome.
Hallelujah.
Dear parents, we are going to sing a song which talks about the Bible, the books of the Bible. So, guys, we start to sing.
Come on, children, we try to sing the books of the Bible we know to say. Genesis, Exodus, and Leviticus, Numbers, Deuteronomy, and Joshua, Judges, Ruth and Samuel, Samuel, Kings, Kings, Chronicles, Chronicles, Ezra, Nehemiah, Esther, Job, Psalms, Proverbs, Ecclesiastes, Song of Songs, and Isaiah, Jeremiah, Lamentation, Ezekiel, Daniel, Hosea, Joel, and Amos, Obadiah, Jonah, and Micah, Nahum, Habakkuk, Zephaniah, Haggai, Zechariah, Malachi, and Matthew, Mark, Luke, John, Acts and Romans, 1st and 2nd Corinthians, Galatians, Ephesians, Philippians, Colossians, 1st and 2nd Thessalonians, 1st Timothy and 2nd Timothy, Titus, Philemon, Hebrews and James, 1st, 2nd Peter, 1st, 2nd John, 3rd John, Jude, Revelation.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuko kanyimbo kanemebe. Amezaliwa. Amezaliwa Mwami Yesu amezaliwa ni Yesu amezaliwa. Amen.
Amen.
Kwenye vipindi tunakaribisha Pastor Ezekiel.
For more, we are going to welcome Pastor Ezekiel.
Haleluya.
Hallelujah.
Nisaidie wachapie watoto wetu makofi mazuri.
Help me clap for our children.
Wachapie watoto wetu tena makofi zaidi ya hapo. Je, hamuone kama watoto wamefanya kazi? Na ndio maana mbele tuendelee,
And that's why before we move further,
tamwalika mwalimu Yaya
I want to welcome Yaya, the teacher, Claudine,
Claudine kwa neno fupi,
for a small word,
afu tutakuwa tumeendelea. Karibu.
and we shall be continuing. Claudine, you're welcome. Tuchapie mwalimu wetu makofi, mwalimu wa watoto.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Aren't we happy seeing our kids performing here?
Nilikuwa na furaha nikaona watoto wetu biko na perform.
Are we happy?
Eske tuko na furaha kuona watoto wetu?
If you are happy, clap for them once again.
Kama unafurahi chapa makofi.
I'm here to just give a piece.
Niko tu hapa juu ya kuongea neno ya kushukuru.
I thank the parents
Nashukuru wazazi wote beba alikuwa anatuma batoto
for me to teach.
juu nibafundishe.
Yes.
Because not every parent Their kid to leave home early morning on a Saturday, knowing that even Sunday has to bring him or her to church.
Haiko bazazi yote njo banaitika batoto baende samedi asubuhi juu banayo batakia tena dimanche.
So I thank those who allowed their kids to come and join me and learn the words of God.
Nashukuru bazazi yote bebaliacha batoto bakuye na basome neno ya Mungu.
And I also thank my dear students for being quick learners.
Nashukuru pia ba élèves yangu juu ya kusoma haraka.
Because Sunday school just in this church just started this
Juu Sunday school ilianza tu mwanzo wa mwaka mu kanisa.
We started with very few kids,
Tulianza na batoto ya kidogo.
but as the year went on, they kept increasing.
Na gisi mwaka ilikuwa inaendelea na batoto pia bako biko naongezeka.
Though we faced a few challenges as well,
Na pana wakati ingine tunakuwa na maproblem kidogo.
because kids were coming this Saturday, the next Saturday they don't come.
Batakia samedi mo ingine samedi batakuya.
Maybe they come one Saturday a month,
Banakuya limoya mu mwezi mzima.
which was really affecting them.
Ilikuwa vraiment na ba affecté.
Please, I was requesting the year that we are starting 2026,
Na nilikuwa nalomba bazazi hii mwaka tunaanza 2026,
every Saturday allow the kids to come.
kila samedi mwache watoto wakuye kusoma.
We are only here for 2 hours,
Tunakuwa tu hapa samedi juste pour 2 heures du temps,
from 9 a.m. to 11 a.m.
kuanzia 9h mpaka 11h, saa 2 tu.
Only 2 hours. So next year, I'm really expecting more kids to come and join in.
Mwaka yenye naanza napenda vraiment nione batoto ba mingi banakuya.
Because we have seen the ones who are here. No one was expecting Arsene to say any memory verse.
Juu mnaona benye balikuwa biko hapa, hakuna mwenye alikuwa anawaza kama Arsene anaweza ongea memory verse.
No one. We had Emma and we had even Astrid, all of them.
Tukua Emma, tukua na Astrid.
No one was expecting them to say anything.
Na mimi nilikuwa sijui kama anaweza ongea kitu, lakini balijifunza
But they learned something that they are going to keep and it's going to help them in their life.
kama itabakia mu akili yabo na bataendelea kukomala nayo.
Amen. And I would also like to appreciate the parents who supported us during this event.
Na napea pia nishukuru bazazi benye balitusoutenir mu événement.
Our dear Pastor Ezekiel, Apostle was also there, and everyone else, the media team was there helping us.
Pastor Ezekiel, Apostle alikuwa pale na ekipe ya media ilikuwa inatusaidia,
Even the children, because the children, they themselves, we are few, as you've seen.
na hata pia batoto. Juu batoto nao ni kidogo gisi tunabaona,
We were very few, but they were willing to do different activities.
lakini balikuwa na ile besoin ya moyo ya kufanya maaktivite mbalimbali.
I really thank everyone for supporting us physically, mentally, spiritually, always praying for us, and even financially.
Nashukuru kila mtu kutusoutenir muhali ya kimwili, muhali ya mawazo, kutuombea na hata pia kwa hali ya pesa.
I thank you all for that.
Nawashukuru nyinyi wote.
Amen.
Amen.
So as the children, we prepared something little for people to eat once the service is over.
Na kama vile sisi watoto tulitayarisha kitu ya kidogo juu ya watu wakule wakati kanisa inaisha.
Amen.
Thank you so much.
Asante.
Amen, amen. Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ombi yetu tena, wazazi mtupatie pesa shi Sunday school.
Now our prayers, children, parents, give us children money.
Tuko na masomo zenye yafaa tu print juu batoto bazitumikishe.
We have a lot of things to so that the children will use them.
Tumeshaandaa mafoto za kufundisha batoto,
We have prepared just to teach the children,
lakini kuziprint
but to print them out.
paske ni kila leson iko na image kama 12.
Because every lesson has at least 12 photos.
Sasa tunahitaji msaada wenu juu itatukula hata 600,000 kuprint ile maleson vile.
We need your support because we shall need that around 600,000 to print all of them.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen wazazi.
Amen.
Msingwe tukie balomba mtusapoti.
Don't wait for us to come and ask you for you to give us.
Na kitu ingine batoto tulitaambia bazazi msikuwe na courage ya kuacha mtoto kunyumba siku ya Sunday school.
Now for children, we want to tell the parent, don't leave the children home.
Mnaona Rihanna hayafaa desmen anaanza kuya meye ulasha anaongea verse.
You see, Rihanna has not even spent 2 weeks, but she's speaking well.
Bazazi mjikaze, mtusaidie.
Please, parents, bring for us children.
Unajua batoto wengine kona pendo ubapiniro ubakatalia batakia ku Sunday school.
Do you know, for other children, if you want to punish them, deny come to Sunday school.
Ukibambia Sunday school habaijuake.
If you tell them Sunday school, they don't even know.
Ukibambia tu hamtenda ku memory verse,
If you tell them you're not going for memory verse,
maana ile mchana yote batashinda biko banalia.
it means the whole day they'll be crying.
Sasa usifurahie wewe wako haiko mwa ile ambiance ya wengine.
So don't feel joy that one of your child is not among that joy.
Mubalete na tutabarikiwa pamoja.
So bring them and we shall all be blessed.
Acha basi niite walimu wote ambao tumetumika nao kwa Sunday School
Let me call all the teachers we have worked with in the Sunday school.
wakaribie huku, nisaidie nile Claudine, bambie bakuye kwanza.
Let them come in front. Claudine, tell them to first come.
Eliano, where are you? Hortense, where are you?
Elia, Hortense.
Haikukuwa rahisi, na mtusaidie mtuuzie bisi.
It wasn't easy. Please help us. You buy for us a taxi, a bus.
Unajua kila Saturday
Every Saturday,
tukimaliza pesa ya kidogo ku transport
if we spend a little money on transport,
tunafika mu 15,000.
we go in around 15,000.
Ile ngali Saturday 15,000 kila Saturday, haiyakuwa dimanche.
Every Saturday. Every Saturday we spend 15,000.
Sasa that's one tunabalomba sana.
Not on Sunday. That's why we pray on you.
Hii mwaka tunapenda tutumike na wazazi
This year I want to work with parents and the parents to work with us.
na wazazi watumike nasi. Hao ndio watu ambao nimeanza nao Sunday school,
These are the one I started with Sunday school.
na muwachapie makofi. Haiko rahisi kuwaongoza, siku moja waongoze na utasikiaka,
It's not easy to lead children. If you come here, you will see that it's not easy.
lakini tunasema asante kwa kujitoa yenu kwa yote.
But we say thank you for your sacrifices and for everything.
Na mbele tufikie mwisho, mupande hapa yulu,
And before the end, just come in front here.
na tutaalika baraza yote ya kanisa,
We shall welcome the all pastors
apostle,
from Apostle
evangelist,
and the evangelist
mwalimu,
and the teacher.
karibu huku, tapiga magoti.
They will come.
Tunahitaji maombi yenu juu ya kikundi hii ambayo tunaanza nayo 2026 tena,
We need your prayers for this group we have started with 2026 again.
na wewe ukitajiunga nao karibu.
And if you want to join them for teachers of Sunday school,
Njia ziko mingi za kujiunga na Sunday School,
there are very many ways to connect yourself with Sunday school.
lakini kwa njia zote tunakualika.
But in all ways, we welcome you.
Unaweza simama. Can you stand up please and try to just wave, put your hand.
Stand wherever you are na uinue mikono yako huku.
Najua Mungu wa mbinguni abariki hawa watu.
May God in heaven bless these people.
Today again,
Leo tena
so happy.
na furaha ya mingi.
God has done for me something great today.
Mungu amenifanyizia kitu ya kabambi leo
I'm seeing the prophecy, the fulfillment of the prophecy.
na nimeona ukamilifu wa unabii.
Thanks to God.
Nashukuru Mungu
I hope that wherever shall go for missions,
na naamini kokote kututaenda juu ya mamission,
God will help us to find such people,
Mungu atatusaidia tukutanane na watu hawa
because they are so amazing
na itakuwa kitu mzuri
and they are making the work of the Lord somehow easy.
na banafanya kazi ya Mungu kuwa un peu facile.
Ati watoto walikuwa biko nafanya kazi hapa,
When the children were serving and ministering here,
nijikumbuka wakati niko miaka 6 na nahubiri.
I remembered when I was 6 and I was preaching.
It was on the occasion like this.
Ilikuwa occasion sagisi hii,
Na namshukuru Mungu.
and I really thank the Lord.
I'm so happy.
Nafurahi sana.
Can't understand what is happening in the spiritual realm.
Wewe hawezi elewa kitu gani nafanyika mu ulimwengu ya kiroho.
But this is the prophecy ambayo imevaa mwili kabisa na kutokea.
This is that has come to pass.
Na nashukuru Mungu kuona siku ya leo,
And I thank the Lord to see such a day,
kuona watoto wetu
to see that our children,
namna wanavyoendelea,
the way they are growing,
namna yale ambayo wameipata,
to see how whatever they have received
yale ambayo wataendelea kuipata
and what they will continue receiving,
itasaidia maisha yao.
it will help your life.
Wote tulianza hivi kama mzaa,
All of us started like this as a joke,
lakini leo tuko baraka kwenu.
but today we are a blessing to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Asante kwa Pastor Ezekiel.
Thank you to Pastor Ezekiel.
Kumbuka wakati tunaongea kwa baraza, Mama Barbara, na tunasema kwamba children they should have a Sunday school.
I remember when we were talking in the office about children having a Sunday school,
Na Pastor Ezekiel akajitoa.
Pastor Ezekiel, he sacrificed himself to do it.
Na ninashukuru kuona leo matunda kama hii inaweza tokea.
And I thank the Lord for such fruit to come and appear.
Sound ilianza vizuri lakini kwenda inaharibika na mafuyo. Mwevite mafuyo mkanisa. Amen.
Amen.
Tutawaombea hao
Now we are going to pray for them,
kwamba kazi ambayo wameifanya
for the great work they have done.
Mungu awalipe kwa hayo.
May God protect them.
Hii kutumikia Mungu wanamtumikia.
The way that they are serving God,
Mungu awalipe kwa hayo.
may God pay them.
Haleluya.
Hallelujah.
Naona Hortense alikuwa mtoto wangu wa Ecole de Dimanche.
I was teaching Hortense in Sunday school.
Victoire alikuwa mwanafunzi wangu wa Sunday school Kusayuni.
Even Victoire was also my student in Sunday school.
Lakini today they are great.
But today,
Ni wakubwa.
they are great.
Wanafanya mambo makubwa.
They are doing great things.
Na vile vile vya mko mnapanda.
And whatever you doing, the children as well will be like you one day.
Hawa watoto pia watakuwa sanyie siku moja. Katika Kongo wengine wanani watu kama mwalimu wao.
If I go in Congo, other people know me as their teacher in Sunday school.
And I'm so happy and proud kwa ile.
Na mimi nafurahi sana.
Na kujua kwamba nilipandaka kitu.
And I know that I sown a seed.
Na nyie souffrance yenu, mateso yenu, kujiima usingizi,
And you, the way you are suffering, the sleepless nights,
kutengeneza hivi vyote vya tumeona hapa.
arranging whatever we have seen here.
Na hata mimi ungenipatia vyo nivifanye singeliwa ndaanzia wapi.
Because if you give it to me to start it, I don't even know how I will do it.
Lakini kama Mungu amewapatia hekima
But if God has given you the wisdom and knowledge to do it, and you have obeyed,
na ufahamu ya kufanya hivi, na nyinyi mumetii, 2026 uwe mwaka tofauti kwenu.
2026, let it be a different year.
Inua mkono yako juu yao ili kwamba ukiri maneno ya baraka juu yao na kuambia Mungu kwamba waongoze katika safari yao,
Now raise your hands over them and prophesy words of blessing over them. And speak to God that God lead them along the way.
waende mbali na wapanuke kiroho kama vile kimwili.
Let them far and expand spiritually.
Katika jina la Yesu tuwaombee.
In the name of Jesus, we pray for them.
Kitange, mu linnya erya Yesu Omwana
Ombea,
We thank you,
Katonda omulamu, Taata, tuteeka abaweereza bo mu mikono gyo, ayi Kabaka w'abakabaka.
fungula kinywa yako waombee katika jina la Yesu. Baba, tunawaombea hawa watumishi wako.
To teach our
Bambadde
Baba yetu,
children, to
omubiri ogwo Kristo gwe
baraka zako zizidi kuwa
learn all these
wayambala n'ogamba nti muleke abaana bato bajje gye ndi, Mukama,
pamoja nao. Neema yako Bwana iwe pamoja nao.
Continue to strengthen them, O Lord, so that they will
kubanga obwakabaka bwa Katonda Taata
Tunawabariki baraka zote za
always walk in your
buyimiridde ku baana.
kiroho, tunawabariki
way, so they will
Kyeva tuteeka abasomesa
baraka zote za
always fear
bano mu
kimwili.
you,
mikono
Baba,
because you are
gy'abo abaana baffe,
uwafuatilie
the only
Mukama.
katika kila jambo,
true God.
Tusaba ekisa
There is no any other
uende
kyo, Mukama,
God like you.
nao Bwana katika safari
We
kiwabambatire, ayi Kabaka.
hii.
dedicate them upon
Kazi ambayo Bwana
Tambula wamu, Mukama,
you, Lord.
wameifanya, mbegu
nabo mu lugendo
Father, may you
ambayo
luno, ayi
thank you, Lord.
wameipanda Bwana
Katonda nge Taata.
May you increase their
izae
Bambaza
wisdom.
matunda katika jina la
emitima
May you guide them
Yesu.
egy'amaanyi, Mukama,
Hao watoto namna watakomaa
to do more, O Lord.
egimanyi abaana, ayi
katika wewe, hawa
They should grow in the faith of
Katonda nge Taata.
nao Bwana waezidishwe
Christ.
Bawe
na
Father, we give you
ekisa, ayi
kufikia
glory.
Katonda,
wokovu.
We surrender them to you.
Bwana, uwatendee mema
okugumiikiriza
You are
na maisha yao
abaana mu linnya erya
awesome.
Bwana isibaki
Yesu.
You are
Bawe
jinsi ilivyo.
wonderful.
ekisa, ayi Kabaka
Wabarikiwe na wewe
We give you
w'abakabaka.
waingiapo,
Okusomesa kwabwe,
Continue to encourage them.
wabarikiwe na wewe watokapo.
Mukama, kwambala
To bring our children.
Mkono wako wa baraka
omubiri mu baana baffe, Mukama.
Even those who have never been
uzidi kuwa
Tusaba amafuta
born,
nao na nguvu zako
ag'Omwoyo
Father, come
za neema zizidi
Omutukuvu gabakkeko mu linnya
to them
kuwafuatilia.
lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu.
Tunatangaza baraka zote za
love
Yongera okubawa okubikkulirwa eri abaana, yongera okubawa ebyama eri abaana, Mukama, yongera okubasomesa about children, Lord, in the name of Jesus, Father.
kiroho na za kimwili ziende pamoja nao katika uweza na nguvu ya jina la Yesu Kristo. Bwana, uwatie nguvu katika kazi hii kote watakapoenda.
We pray may you bless them and use them mightily in the mighty name of Jesus, the Son of the living God.
Bwana, uwajaze na nguvu kote watakapoenda, wawe baraka kwa wengine.
Let the spirit of leadership be upon them.
Tunawatangazia neema namna wako baraka kwa watoto hawa, achilia wawe baraka kwa mataifa mengi
Let the spirit of the leadership be upon them. In the name of
Increase in
katika
Jesus, Jehovah,
wisdom.
jina la
Increase in blessing.
soften their hearts
Yesu Kristo.
Divine
towards children.
Tunakushukuru wewe
divine
May you use them
tukiamini neema yako
in Jesus'
mightily in the name of Jesus.
kwa jina lako Yesu, amen.
name. Amen.
Amen.
Mbele mrudie, tungeliomba watoto pia mtuletee watoto hapa wakuje,
I would ask all the children to come in front.
Kabla watoto wote hawajakuja, I need these two ones to come here.
ili kwamba yeah.
You can stand up.
I need these two people.
Nahitaji ya wawili bakuye kwanja,
Kneel down.
bapige magoti.
Look there. Put them there. Okay. Amen. Huh?
Amen.
Amen.
Najua hao watoto wamenikumbusha vitu mingi sana.
The two children have reminded me a lot of things.
Na hivi yenye wamefundisha leo hawatavisahauaka mpaka siku watazeekaka.
And what they have taught today, they will never forget until they go old.
Najua nakumbuka siku moja
I remember one day,
niko nafanya mkutano nafasi moja.
I'm doing a program a certain place.
Na mkutano ambao nilikuwa nafanya,
And the program I was having,
at a conference that
ile conference nilikuwa niko nayo,
siku ya kwanza bikanivuruga.
the first day things disturbed me a little bit.
Najaribu thème walinipatia, lakini esprit yangu haiingie.
I'm trying the topic they gave me, but it doesn't enter in my spirit.
Automatically kumazabau
And directly that on the pulpit, I changed the topic.
nika change. Na verse niliwezaka kamata ilikuwa ni verse niliwezaka fundisha niko na 6 years.
And the verse I picked to preach, it's a verse I preached, I had 6 years.
Niko mu Luke chapter 19 verse 5.
It is Luke 19:5.
Luka 19 mstari wake wa 5.
Luke 19:5.
Ni mafundisho yenye sisahau wake hata mimi naenda wapi, hata inakuwa namna gani.
I don't forget that teaching no matter where I am.
Na mpaka leo.
Until today.
Haleluya.
Amen.
Hii mbegu ambayo iko ndani yao tayari.
This seed that is in them,
Mesikia Esther amefundisha, utazani ni mwalimu wa Biblia.
Esther taught you think that she's a teacher of the Bible.
Haleluya.
Amen.
Mpaka nakupatia mainformation na wewe haujue.
Until she give you information that you don't even know.
Upe timu namuona mupole.
I always see Steve very calm.
Nashangala Steve anamiliki mazabau
I'm surprised to see Steve taking all over the pulpit and to speak with confidence.
na kuongea with all confidence. I'm so happy.
Na nafurahi.
Nafurahi Mungu kuona tena leo amenililisha.
I'm so happy to see that the Lord had made me cry.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hii furaha
And this joy,
iwakirie baraka.
let's prophesy blessing over them.
Hii mbegu ambayo wako nayo
The seed that they have, let it go far.
iende mbali. Wawe msaada kwa watu wengi.
Let them be a blessing to many.
Walete watu wengi kwa Yesu.
Let them bring a lot of people to Christ.
Watu wengi waokoke kuwapitia.
Let a lot of people be saved through them.
Jinsi wameanza wakiwa wadogo, na hivyo ndivyo hata watakapozeeka.
The way they started as children, and that is the same way, even if they grow old, the hand of the Lord will not depart from them.
Mkono ya Bwana isiwapungukie. Waheshimilike kwa wakubwa, waheshimilike kwa wadogo, waheshimilike kwa matajiri, waheshimilike kwa watu wote.
Let them be respected to the great men. Let them be respected to the young ones. Let them be respected on the rich people. Let them be respected by anybody.
Neno hii ikomae ndani yao, ikomae ndani yao.
And this word, let it grow in them. Let it grow in them.
Watu wa aina yote wakiongea wawasikilize, na roho ya Mungu ianze kuwafuata.
Let all kind of people, whenever they talk, them listen. And the Spirit of God follow them.
Nyosha mkono yako, usichoke kama hauna nguvu.
Now, raise your hands, don't be tired.
Stand up wherever you are, please.
Shimama kwenye uko.
Stand up wherever. Since you are here, you are sitting down.
Tangio kulikuyo unaikala chini.
Come if you are not sick, stand up.
Na kama ugonjwe, shimama.
Tangu asubuhi unaikala.
Since you came, you are sitting.
Boy biko wanatumika.
For them, they are serving.
Tuwaombee.
Let's pray for them.
Maneno yako na neno ya watumishi wa Mungu itafanya kazi.
Your prayer and the prayers of the servants of God will do some
Karibu tuwaombee. Kiri
Father,
good work.
maneno juu yao
we thank you, King of Glory.
Pray over them.
Katika jina la
katika
We thank you,
Yesu Kristo,
jina la Yesu Kristo.
for these children.
Mungu mwenye nguvu na
Baba, ninaombea
You have used them to
uweza,
watoto hawa.
preach.
Namwombea Steve
Father, continue to
ninagusa
Bwana,
increase their wisdom.
wako Mtakatifu,
uwe pamoja naye katika safari hii
Increase their knowledge to know the Bible.
ichipukie
Bwana.
Increase their knowledge of
mupya Bwana, acha
Iko tu kama mzaa,
revelation and knowledge of you, O Lord.
neema ya mbingu,
Father, they bring
lakini najua kwamba ni
acha uponyaji wa
many unto Christ.
jambo kubwa ambalo
mbingu
Father, continue to use them.
katika ulimwengu wa kiroho.
juu yao.
Continue to encourage them.
Yale ambayo wazazi wake hawakuyafanya,
Continue to give them strength and courage.
Vitu hivi ambavyo umeweka ndani
yeye ataifanya katika dunia hii.
They should never die.
Mbegu hii ambayo Bwana imepandwa ndani yake itakomaa na kuzidi katika jina la Yesu.
You should never lack anything in their life. So they can able to bring more unto Christ. They are able to teach more unto Christ, my Lord.
Ninaamini katika nguvu na katika uweza wako kuanza fuatana na watoto hawa.
Father, we thank you.
Esther, Bwana hutamwachilia, utatembea pamoja naye katika safari hii.
You continue to increase their wisdom. Increase their knowledge and the King of glory.
Bwana, mfanye awe baraka kwa watu wengi, kwa mataifa mengi.
Father, continue to use them. Continue to use them more and more.
Bwana, uzidishe haya, zidisha mbegu hii katika jina la Yesu.
Continue to use them and give them revelation to your name. Continue to know more about your work.
Ongeza mbegu hizi katika jina la Yesu. Wazae matunda mengi, wazae matunda mengi.
Father, we give you all the we give you honor. We give you praise.
Bwana, Mathayo sura yake 28 mstari wake wa 19, hawa wawe baraka kwa kizazi yao, wawe baraka kwa kizazi hiki katika jina la Yesu.
Lord, in Jesus' name, we give you glory. Father, we thank you. And use them in this generation.
Mbegu hii ikomae na izae matunda katika jina la Yesu.
Continue to use them in this generation. In Jesus' mighty name.
Naamini katika neema, naamini katika nguvu zako.
Thank you, Lord. We believe that you have answered our prayer.
Roho wako Mtakatifu usingeliwaachilia, wakomae katika wewe na kuwazidisha katika yote, katika uweza na nguvu ya jina la Yesu Kristo.
Father, we give you glory and honor. In Jesus' name. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Babakie tu hapa, mtuletee watoto.
Namna wanabaki watoto wote na walimu wote wakuje basi.
Now bring all the
Watoto wote.
So you can go back.
children.
Hawa watoto wamepata mbegu kubwa sana.
The children have received a seed.
These children,
Abatoto,
mbegu ya neno ambayo wamepata
with the seed of the word of God they have received
kwa hii wakati yote,
at this time,
Mungu wa mbinguni hatawaachilia.
God in heaven will let them, will not leave them.
Kneel down, piga magoti. Good. Hawa ni watoto wetu.
These are our children.
Na nimeshangala kuona hata mdogo wa mdogo muboe,
I'm surprised to see even the youngest among them.
lakini biko na mavase biko nazo mkichwa tayari.
But they have verses inside of their heads already.
Hallelujah.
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 Na hawa watoto ukiwauliza mavases,
And if you ask these children the verses,
kila mtoto hapa anaweza kuwa na verse 5 za atakupatia verse 6.
all the children can have at least 5 to 6 verses they can give you.
Lakini uko wengine hapa nikiwauliza verse 5
But there are many among us here, if I ask you 5 verses of the Bible, you don't have any.
hamuna nazo. Nijaribu muone?
Should I try and
Hapana. Aha, shatujaribu mtoto mmoja hapa.
should we try one children? One child?
Tumuulize 5 na wewe tukuulize 5, wewe mkubwa.
We ask you 5 and we ask you 5.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa kweli Mungu awabariki.
Truly, God bless them.
Na Mungu awabariki walimu hao.
And may God bless the teachers.
Asante kwenu wazazi wenye mnakuwa na nguvu ya kuachilia watoto wenu wakuje.
Thank you for parents. You always leave your children to come.
Hii ndio mbegu.
This is a seed.
Mtoto kubakia kunyumba huko na muua, huko na muua.
If you are leaving your child at home, you are killing him.
Lakini kumleta ili kwamba apokee neno ya Mungu kuna mujenga maisha yake.
But bringing him to hear the word of God, you are building his life.
Haleluya.
Hallelujah.
Bazazi musikue bavivu kuacha watoto bakuye siku ya posho.
Parents, don't be lazy. Leave your children to come on Saturdays.
Sababu ya kukosa espace, ndo maana tulitiaka Saturday.
Because of lack of space. That's why we had placed it to be on Saturday.
Lakini tungelikuwa na espace juu ya Sunday,
But if we had a big space for Sunday,
kama wanakuwa naifanya Sunday, lakini because of the space
they would have had their service on Sunday. Lakini because of space,
wanakuja Sunday, wanakuja Saturday.
they always come on Saturday.
Amen, amen.
Amen.
Na pia tuwa support.
And let us support them.
Pastor Ezekiel amesema nahitaji hata zaidi ya 600,000 shilling
Pastor Ezekiel said he need at least 600,000
juu ya kuimprime, juu ya kutosha ma lessons zao za kuwa na bafundisha.
to print out their lectures.
And we shall do it.
Na tutaifanya.
This year we shall print them.
Hii mwaka tutaprint ile ma lectures yote.
Hawa watoto wangelikomaa vizuri katika Bwana,
If the children grow up in God,
tutajipigia kifua kwa kazi ambayo tumefanyia Mungu.
we shall feel proud of the work that we have done for God.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaombea watoto wetu na watumishi wa Bwana.
You will pray for our children and all the servants of God.
Tuwanyoshe mikono.
Raise your hands.
them.
ili kwamba tukiri neema na mbegu ya injili ambayo wameipata izidi kukomaa ndani yao, ulimwengu isibapate.
And we speak grace. And the seed of the gospel they have received, let it keep growing. May the world do not deceive them.
Neno yenye biko wanapokea ikuwe protection mu maisha yao, na batumikie Mungu.
The word that they are having, let it be protection in their life. And let them serve God.
Mungu atoshe bahubiri humu, Mungu atoshe manabii humu, Mungu atoshe wainjilisti humu, Mungu atoshe walimu, Mungu atoshe mitume, Mungu atoshe wachungaji, Mungu atoshe kila aina ya watu hapa.
May God bring preachers here. Let God bring prophets, evangelists from them. Let them God bring doctors and apostles, pastors, all kind of people from here.
Karibu, karibu tuwaombee baraka za Bwana.
Pray, welcome and pray the blessings of God.
Baba, tunaombea hao watoto, baraka zako Bwana ziwe pamoja nao.
Father, we thank you for these children. We thank you for what you have done.
Naombea nguvu zako e Bwana
We thank you for giving them the wisdom.
Byonna Taata, ng'enkola ya
zitembee pamoja nao
We thank you for giving
Isirayiri bwe
katika jina la Yesu.
them the courage, Lord.
Roho Mtakatifu
ey'okuwangayo abaana mu
Father, continue
uwe
maaso go.
to use them.
pamoja nao,
Father, we
Naffe tuteekayo
utembee pamoja na hao watoto
surrender them.
abaana baffe
We dedicate them before you,
Bwana katika jina
sibe wamu nabo,
Lord.
la Yesu Kristo.
ayi omuyinza w'ebintu
Continue to
Bwana,
byonna Taata.
use them
mbegu ya Injili
Guno
as they grow in their
ambayo
omulembe, Mukama
Father.
Bwana wameipokea
Katonda wange Taata, tugunnyika
As they grow,
ninaiweka ndani mwao Bwana,
musaayi gwa Yesu Kabaka.
use them.
iwe na nguvu katika jina la Yesu.
Teri kigenda kubakwatako, ayi omuyinza w'ebintu byonna.
Uwasaidie e Bwana,
Their word.
Tubakweka buziba mu buziba
uwawezeshe e Bwana katika
Continue to use them
musaayi gwa Yesu.
jina la Yesu Kristo.
Tugaana emyoyo
for your glory.
Hawa wakomae katika wewe,
egitambula egyonoona abaana,
Honor them to
wakutumikie wewe Bwana,
tugaana emyoyo gy'emputtu egirumba abaana,
protect them to you.
wakuheshimie wewe Bwana, uwaproteje na
tugaana emputtu ebuyaaye, ayi
Continue to use them.
kila ubaya wote ya hii dunia
Katonda. Tugaana ennimi
Continue to use them.
katika jina la Yesu Kristo.
engwirana mu baana baffe, tugaana ennimi engwirana mu baana baffe.
Mbingu ziwe pamoja na hawa watoto, utendaji wako Bwana uwe na hawa watoto katika jina la Yesu Kristo.
Tebagenda kwogera nnimi ngwira, tebagenda kweyonoonesa Kabaka.
Bwana, wafurikwe na neema yako Bwana, walindwe na neema yako.
Ebitundu byabwe ebyekyama tubikweka. Omulabe tagenda kubikwatako ssebo, omulabe tagenda kubikozesa ng'ekiseera tekinnatuuka.
Kila hewa zote zibaya, kila uchawi wote usifanyikiwe juu ya hao watoto.
Tubisibako y'omwoyo Omutukuvu.
Watakomaa na wewe na Bwana watakufurahisha, watakomaa tofauti na wengine watoto wote.
Empale zaabwe tuzinyweza, zipu zaabwe tuzinyweza, sikaati zaabwe tuzinyweza, teri mubi agenda kubikozesa.
Bwana, watakuwa baraka kwa wazazi wao, watakuwa baraka kwa kanisa, watakuwa baraka kwa mataifa yote, kote kwenye utawapeleka.
Tugaana emyoyo egirumba abaana ekiro, tugaana emizimu egitwala abaana ekiro, tugaana emyoyo egiwamba abaana, tubanyaka musaayi gwa Yesu.
Hii ni mbegu Bwana ambayo Bwana watazaa matunda mengi ndani yako.
Teri kigenda kubalumba, tubakwekerera buziba, tubuziba musaayi mu linnya lya Yesu.
Utawaongoza na kuwafuatilia katika yote. Bwana, uwalinde na mwovu shetani, kuzimu na uchawi usipate nafasi juu yao, bali Bwana waproteje na neema yako Bwana ifuatane nao, na nguvu zako Papa ziende na maisha yao.
Omwana Katonda omulamu, mu bo mulibeeramu ekkanisa, mu bo mulibeeramu abaweereza, mu bo mugenda kubaamu abayimbi ab'obwakatonda abalirabulira ekigambo, abaliragula amazima, abalireeta obulamu, kubanga mu bo tusigamu ekigambo ky'obulamu mu linnya lya Yesu.
Asante Bwana, asante Yesu, asante Papa, kwa jina la Yesu Kristo tunakushukuru Bwana, tukiuchapia Bwana Yesu makofi makubwa na vigelegele.
Tubasimbako olugo olw'obwakatonda mu linnya omwana wa Katonda omulamu.
Tuchapie Bwana Yesu makofi. Hallelujah.
Together and celebrate God.
Amen, amen.
May God bless you.
May God bless you.
Amen.
You can go back.
Stay blessed.